Kwa hiyo anoyafanya haya ndo malikal mulk, alafu huyo ala kulli shay'in qadir, muweza. Sasa kama yeye ndo muweza wa kila kitu, wewe sasa unamnyenyekea nani tena? Unajidhalilisha mbele ya nani? Unamuogopa nani zaidi ya Allah subhanahu wa ta'ala? Ndio maana akasema la yattakhidhil mu'minuna alkafirina awliya min duni almu'minin. Sasa waumini wasiwafanye tena makafiri kwa bado marafiki wa kuwategemea kinyume na waumini wao. Kila kitu tunachoweza sasa, nani anakutisha? Nani anakubabaisha? Kwa sababu hao pamoja na nguvu zao zote na vishindo vyao vyote na vitisho vyao vyote, mbele ya nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala lolote chochote. Allah anajitambulisha namna hiyo. Kwa hiyo makusudio ndugu zangu ni kumtambua Mwenyezi Mungu, na asiyokutambua hakuthamini. Ndio maana Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam takriban miaka 13 Makka hakuna ibada yote, naweza kusema hivyo, inapigwa dawa tu akitishwe Mwenyezi Mungu ndani ya nyoyo za viumbe wamtambue. Leo sisi hizi kucheza cheza na ibada, kucheza cheza na amri za Mwenyezi Mungu, kwa sababu Allah hatujamtambua, haki ya kumtambua hatujamtambua, ndio maana tunacheza cheza na ibada zake. Walomtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, subhanallah, haikupishana amri na utekelezaji. Imekuja amri, hakuna mapishano hapa kati ya amri na utekelezaji. Amri imekuja, wanaume wameingia kazini. Imekuja amri ya swala 100% wote wanaswali. Imekuja amri ya funga, wote funga. Imekuja amri ya zaka, zaka. Imekuja hija, hija, wote, hakuna kupiga chenga hapa. Imekuja amri ya hijab, kina mama kujistiri, mavazi ya Kiislamu tunasema wote hijabu. Hata imekuja amri ya kutosa roho zao, wote wako tayari. Kwa nini? Kwa sababu wamemtambua. Tatizo leo darasa zetu na mihadhara yetu na vitabu vyetu mara nyingi vinafundisha Mwenyezi Mungu kasema nini, nini anataka Mwenyezi Mungu, lakini Mwenyezi Mungu ni nani? Hilo bado, hilo bado. Haya ya Rabbi. Sasa Mwenyezi Mungu anasema nini? Hiyo inaitwa maalumat. Na Mwenyezi Mungu ni nani? Hiyo ndio ilmu sasa hiyo. Maana kuna ilmu na maalumat, vitu viwili tofauti. Hatujamtambua Mwenyezi Mungu kisawasawa, ndio maana tunacheza naye na tunababaika, tuna hapo mambo kidogo, soma kidogo hivi basi mambo yakabaki hapa kwenye ulimi na kwenye akili umehifadhi, basi ushajiona mwalimu. Hasa ile somo la tauhid. Tauhid na habari zake kubwa. TAWHEED ukishahifadhi zile ibara, taarufati mukhtalifa, taaruf, introduction mbalimbali, ma tauhid ar-rububiyya wa tauhid al-asma' was-sifat wa ma tauhid al-uluhiyya. Ukaulizwa hizo ndio vigao vya tauhid tunaambiwa. Sasa wewe ukaweza kuvisherehesha na kuvieleza vizuri, hata usiwe mtekelezaji wa hilo, basi wewe muwahidi, ushakuwa mtu wa tauhid. Kwa hiyo tauhidi haitoki katika ulimi wala katika akili. Asili tauhidi ni huku ndani, ndio ilipoanzia pale asili ya tauhid, la ilaha illa Allah. La, hii ni nafi, nafyu ma siwa Allah, kumkusha kila asiyokuwa Allah, hana uwezo wa kufanya lolote. Ndio asili yake ilipoanzia hapo. Hana uwezo wa kudhuru, hana uwezo wa kuleta manufaa, hana uwezo wa kuzuia, hana uwezo wa kutoa, hana uwezo wa kuchekesha, hana uwezo wa kuliza, hana uwezo wa kuleta uhai, hana uwezo wa kumuua mtu, hana uwezo wa kuleta maradhi, hana uwezo wa kuleta afya. La, anakanushwa, unakikanusha ma siwa Allah, kila asiyokuwa Allah, hata nafsaka, mpaka nafsi yako vile vile ukanushe kwamba si lolote chochote. Tauhidi yenyewe inaanzia hapo. Katika vita vya Ahzab, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akachukua mchanga namna akaupulizia. Habari zake ulikuwa kubwa mchanga huu. Ulipeperuka ule mchanga ukamwingia kila alokuwa kafiri na maadui wale. Basi ilikuwa si pilipili wala si upupu, bala hakubaki mtu uwanjani pale. Mtume ndo kafanya hivyo, lakini Mwenyezi Mungu naye anaambia mtume wake, wa ramaita idh ramaita walakinna Allah rama, wewe hukutupa chochote wakati ule ulipotupa, lakini Mwenyezi Mungu ndo nani? Rama, yeye ndo alofanya hayo. Nafi. Katika Fathu Makka, Mtume sallallahu alaihi wasallam amepata ushindi mmoja mkubwa. Kwa sisi leo ilikuwa pale tuingie na vishindo na vifua mbele na takbira nzito nzito, oh, takbira.
Mtume kaingia kichwa, la ilaha illa Allah wahda sadaqa wa'da nasara abda wa hazama al-ahzaba wahda. Peke yake Mwenyezi Mungu ndo kashinda, sio mimi Muhammad wala jeshi langu wala maswahaba wangu. Nakanusha. Katika vita vya Badri makafiri na ukafiri ulipata mkongoto haujawahi kutokea katika dunia. Waliuawa kisawasawa, lakini Allah anasemaje? Wama qatalahum walakin Allah qatalahum. Mwenyezi Mungu ndio amewamaliza hao. Wama qatalahum, nyinyi hamkuua maswahaba, hamkuwaua hao, walakin Allah qatalahum, Mungu ndo kafanya hivyo. La, inaanzia hapo upanga huo. Na hapa ndipo tulipofeli hapa. Matatizo haya bwana, wewe unadhani yule bwana fulani angekuwepo yangenipata haya? Na yule ndo alioniwekea bodi, kanitibulia, sasa nitamuonesha. Tatizo liko hapa. Kwa hiyo kwa nafi la, alafu ithbat illa Allah, Allah peke yake subhanahu wa ta'ala ndio mfanyaji wa kila jambo, kila kitu, huna uwezo wote. Innahu la yadhillu man walaita wala ya'izzu man adaita. Bas خلاص. Sasa kitu cha kwanza kinaitwa la ilaha illa Allah, hii inaitwa iqraru al-ubudiyya, kukiri ile abd, sifatul ubudiyya. Mimi ni mja, na mja utakuwa mja wakati utakapomkabidhi Mwenyezi Mungu mambo mawili. Kwanza umemkabidhi moyo, ukamkabidhi roho yako, qalbuk, usimwelekee asiyokuwa yoyote kinyume na Mwenyezi Mungu, usimpende asiyokuwa yoyote kinyume na Mwenyezi Mungu, usimadhimishe, usimtukuze, usimwogope yoyote asiyokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kumkabidhi Mwenyezi Mungu moyo, moyo ukawa unamilikiwa na Mwenyezi Mungu, sio kukokotwa na nafsi na matamanio na vitu vingine. Hii ndio inaitwa iman. Alafu unamkabidhi Mwenyezi Mungu jawarihaka, viungo vyako sasa, kwamba kuanzia kidole gumba mpaka utosi wangu vitakwenda namna wewe Allah unavyotaka subhanahu wa ta'ala. Hiyo ndio inaitwa al-Islam. Idh qala lahu rabbuhu aslim qala aslamtu li rabbil alamin. Istislam tam, kujisalimisha kuliko kamilika, sio yale maisha ya kiusanii usanii, thumma amanu thumma kafaru, ngunje ngundani. Moyo umempa Mwenyezi Mungu na mwili umemkabidhi Allah. Huyu anaitwa muslimun mu'minun. Na akishakuwa muslimun mu'min, ma'iya Allah ma'a, msaada wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala uko pamoja na yeye, mahama kan wa aina ma kan, vyovyote atakapokuwa, popote atakapokuwa, na hakuna yoyote anaweza akamnyoshia hata kidole katika maadui, hakuna. In yansurukumullahu faghaliba lakum wa in yakhdhulukum faman dha alladhi yansurukum min ba'dihi. Hakuna yoyote anaweza kumfanya lolote, hata zifanyike kitu namna gani. Kwa hiyo kitu cha kwanza inaitwa iqrarul ubudiyya, nakiri abd. Ndani ya iqrarul ubudiyya inatakiwa ipatikane ile hayatur rasul wa a'malur rasul. Baada ya iqrarul ubudiyya kuna kitu kinaitwa tariqatul ubudiyya. Sasa njia hiyo ya ubudiyya hiyo sio ibada za kujipangia pangia wewe mwenyewe tu. Kuna tariqatul ubudiyya, njia ya hizo ibada zenyewe. Hiyo tauhidi inaanzia katika iqrarul ubudiyya, ndio tauhidi inapoanza hapo. Alafu ukamilifu wa tauhidi kuna tariqatul ubudiyya, njia ya ubudiyya. Hiyo ndio Muhammadu Rasulullah. La ilaha illa Allah, iqrarul ubudiyya, Muhammadur Rasulullah, tariqatul ubudiyya, njia. Huna njia wewe, ibada yoyote itakayokubalika kinyume na kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wala hakuna maisha yatakayotegemaa maisha yako akategemaa yao ya dunia yao ya akhera bila kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hilo jambo halipo. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hakuwa imamu wa kuswalisha, shekhi wangu,